Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika kanuni 12 za kujenga madhabahu. Kanuni 12. Andiko letu la utangulizi litoke Ezra sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, hata ulipowadia mwezi wa 7, wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Ndipo akasimama Yoshua mwana Yosadiki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakaijenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu. Wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi. Wakamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu yake, sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni. Tunapoongelea madhabahu, nini maana ya madhabahu? Nimesema madhabahu ni daraja linalomuunganisha mtu kiroho na Mungu wa madhabahu hiyo. Madhabahu ni daraja linalomuunganisha mtu kiroho na Mungu.
Na katika ulimwengu huu ziko madhabahu za aina mbili. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai, na madhabahu ya pili ni madhabahu ya kishetani. Kwa wale ambao tunamwabudu Mungu, inapaswa tumjengee Bwana Mungu madhabahu kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, na ndiyo kanuni ya kwanza, unaposema unamwabudu Mungu, maana yake kabla ya kujenga madhabahu sharti uwe na Mungu wa madhabahu unayoijenga. Nikisema madhabahu wengine wanachukulia, lakini kabla ya kujenga hapa niliposimama, lazima kwanza uwe na Mungu ndani. Hauwezi kuanza kujenga madhabahu bila kuwa na Mungu unayemjengea hiyo madhabahu. Kwa jambo la kwanza, mjenga madhabahu lazima amwamini Mungu, lazima amwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea nani? Kristo, wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa Biblia inaeleza Mungu ni roho, na wale wamwabudu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa unapojenga madhabahu, kwenye Biblia ziko madhabahu mbalimbali zilijengwa. Kisoma maandiko matakatifu yanaeleza watu wa Mungu tangu mwanzo wanaabudu. Hawakuabudu Mungu mahali popote, walimjengea Mungu madhabahu ili kujishikamanisha naye mahali pale Mungu alipowatokea. Jambo la pili au kanuni ya pili, unapojenga madhabahu, kanuni ya pili, lazima awepo mtu kuhani anayetamka au anayemuita Mungu wa madhabahu hiyo. Hakuna madhabahu isiyokuwa na kuhani. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Wafalme wa kwanza sura ya 18 tunaona Elia Mtishbi anajenga madhabahu na anasimama juu ya madhabahu anamuita Mungu kwa ajili ya Israeli. Kwa madhabahu ya Mungu aliye hai lazima iwe na mtumishi aliyeitwa kwa jina la Bwana. Kwenye Biblia utaona kina Samueli, kwenye Biblia utaona kina Gideoni. Nenda Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 32. Unamuona Gideoni anajenga madhabahu. Kwa Gideoni akamjengea Mungu madhabahu kinyume na madhabahu ya nchi yake, kinyume na madhabahu ya watu wake. Akajishikamanisha na Mungu, akajiunganisha na Mungu kwa ajili ya ile madhabahu aliyoijenga. Kwa pointi namba 2 nimesema lazima madhabahu iwe na mtumishi anayesimama kwa niaba ya watu kwenye hiyo madhabahu. Kanuni ya tatu, lazima awepo kuhani anayemiliki kwa niaba ya Mungu watu wa ukoo, watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa ndani ya nchi hii, anawamiliki kimadhabahu. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi wa 27. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na Haruni na wanae ukawaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia. Watu hawa walipewa mamlaka ya kubariki. Kwa wana wa Israeli walienda kwenye madhabahu ya Bwana kuchukua baraka toka kwa kuhani aliye na mamlaka ya kuachilia baraka toka kwenye madhabahu. Kwa Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nimekupa watu ndani ya nchi hii, na Haruni ndiye kuhani, naye atawabarikia watu na kuwatamkia baraka na kuwatamkia ulinzi na kuwatamkia uponyaji kwenye madhabahu. Kwa kwenye madhabahu tunabeba baraka. Kwenye madhabahu tunapokea ulinzi. Kwenye madhabahu tunapokea uponyaji. Kwenye madhabahu ndiyo kimbilio la wote wamwabuduo Mungu katika roho na kweli. Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu wa madhabahu yetu. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa lazima kuhani asimame. Kanuni ya 4, kwenye madhabahu ya Bwana lazima kuwepo na sadaka. Ukishajenga madhabahu, Lazima kwenye madhabahu uweke na sadaka. Tumesoma Ezra sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Anasema hata ulipowadia mwezi wa 7, wana wa Israeli hawa wakakusanyika, wakamjengea Bwana Mungu wa Israeli madhabahu, na juu ya madhabahu wakaachilia sadaka zao, kwa sababu Biblia inasema walikuwa wameshikwa na hofu kwa sababu ya watu wa nchi. Kwa Biblia inaposema watu wa nchi, maana yake inaongelea habari ya wenyeji. Kwa walipokwenda Kanani kulikuwepo Wakanani. Walipokwenda Kanani kulikuwepo Waiti. Waiti ni kabila, Waiti ni kabila lililokuwa na madhabahu yake. Kwa ndani ya taifa la Israeli kulikuwepo madhabahu 7 zenye nguvu ambazo ilibidi wana wa Israeli wajenge madhabahu ambayo itashindana na hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana aliwaambia, mnapoingia katika nchi ya ahadi mtakutana na watu wenye nguvu kuliko nyinyi. Na anasema hawa bomosheni madhabahu zao, ziondoeni, msifanye agano nao, msiwape watu wenu kuolewa au kuoa kwao, kwa sababu watawakengeusha. Kwa ndani ya nchi ya Kanaani kulikuwepo na madhabahu ya Wakanani, ilikuwepo madhabahu ya Wahiti, ilikuwepo madhabahu ya Wahivi, ilikuwepo madhabahu ya Wagirgashi, ilikuwepo madhabahu ya Waperizi, ilikuwepo madhabahu ya Waamori na ilikuwepo madhabahu ya Wayebusi. Hizi ni madhabahu 7 zilizokuwa katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi madhabahu ilibidi wana wa Israeli wajenge madhabahu ambayo itakabiliana na hizo madhabahu. Ndio maana wakamjengea Bwana Mungu madhabahu, na juu ya madhabahu wakaweka sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kitabu cha Waebrania sura ya 5 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusio Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wale wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kwa ajili ya watu vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye haitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiye mwanangu mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiye kuhani wa milele mfano wa Melkisedeki. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi, dua pamoja na kulia sana machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa ni mcha Mungu. Ingawa ni mwana, alijifunza kutii hata mateso yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeandika nikasema, unapopeleka sadaka mbele za Mungu, sharti sadaka hizo azipokee kuhani mtumishi anayetumikia hiyo madhabahu iliyojengwa kwa ajili yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya uchumi wako. Unapopeleka sadaka, ni lazima kuhani atamke baraka juu yako na juu ya uzao wako na juu ya uchumi wako. Kanuni ya 5, lazima ufahamu uhusiano uliopo kati ya madhabahu na malango. Isaya 51 ule mstari wa 2 hadi ule wa 3. Lazima ufahamu uhusiano uliopo kati ya madhabahu na malango. Mwangalieni Ibrahimu, Isaya 51 mstari wa 2 hadi wa 3. Anasema, mwangalieni Ibrahim baba yenu na Sara aliyewazaa. Kwa maana alipokuwa mmoja tu, alimuita, nikambariki na kumfanya kuwa wengi. Maana Bwana ameufariji Sayuni, amefariji mahali pake palipokuwa ukiwa, amefanywa jangwa tokea kama bustani ya Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zikaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimesema Kuna aina mbili za marango. Kuna marango ya mbingu na kuna marango ya nchi ama ardhi. Kwa mjenga madhabahu lazima afahamu uhusiano wake na madhabahu. Anapofunguliwa mtu kwa ajili ya kujenga madhabahu, lazima ajue anashindana na miungu ambayo ipo juu ya nchi ile. Ukisoma Yeremia 22 ule mstari wa 29 hadi wa 30, Biblia inasema, e nchi, e nchi, lisikieni neno la Bwana. Kwa kuna nchi hapa inasemeshwa habari ya neno. Anasema, e nchi, e nchi, lisikieni neno la Bwana. Kwa habari za mtu huyu andika, kwa habari za familia hii andika, kwa habari za ukoo huu andika, kwa habari za mama huyu andika, kwa habari za kijana huyu andika, kwa habari za watu wa kabila hili andika. Kwa hapa tunaiona nchi inaamriwa kuandika. Waandike habari za watu hawa. Wakasema kwa habari ya kuandika, andika kwamba mtu huyu hana watoto. Mtu huyu hana watoto. Twende Yeremia 22. Anasema, e nchi, e nchi, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa, katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana asifiwe. Hebu nisikilize kidogo. Hapa tunaona maandiko. Yeremia anaambiwa aliambie nchi. Nchi hii maana yake ni ardhi yenye mipaka halali. Kwa Tanzania ni nchi. Unapoongelea mataifa mbalimbali, kila taifa lina nchi yake. Lakini maandiko hapa ninapotaka niseme, anasema nchi, e nchi andika. Maana yake ardhi ya nchi fulani, ardhi ya eneo fulani, ardhi ya ukoo fulani, ardhi ya kabila fulani, ardhi ya familia fulani inaweza ikaandika habari za mtu aliyezaliwa katika ardhi hiyo. Ezekiel 22:16 mstari wa kwanza hadi wa 9, asili ya kuzaliwa kwako inatoka kwa nani? Kwa kuna watu ambao nchi za makabila yao, nchi za ukoo wao, nchi za familia zao, nchi za taifa lao zimeandika habari zao. Ezekiel 16 mstari wa kwanza hadi wa 9, e nchi andika. Kwa Biblia mahali hapa inasema asili ya kuzaliwa kwa mtu huyu inatoka kwa Mkanaani. Mtu huyu alipozaliwa aliandikiwa kwamba hana watoto. Hapa inaongelewa habari ya Israeli. Watoto wamezaliwa, lakini ni watoto ambao kwa lugha nyingine ni hasara, kwa sababu nchi yao imekataa kwamba hakuna mafanikio, hakuna kuinuliwa, hakuna kusonga mbele. Lakini tukisimama mbele za Bwana tunaweza kuisemesha nchi yetu, tukamwambia we Tanzania, lisikie neno la Bwana. Kwa habari yetu tutafanikiwa, kwa habari ya watoto wetu watafanikiwa, kwa habari ya makanisa yetu yatafanikiwa, kwa habari ya uchumi wetu utafanikiwa. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Lazima mtu wa nchi uisemeshe nchi. Ukinyamaza, watu wabaya wanaweza kuisemesha nchi yako ikawa kinyume chako. Twende Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22, nchi ya Yeriko. Biblia inasema watu wa mjini wakamwendea nabii Elisha kuhani, wakamwambia, baba, hapa tuka hapo kama unapopaona ni pazuri, lakini hapafai. Hapafai kwa sababu gani? Kila tukilima, kila tukilima kwenye ardhi yetu, kila tukilima, kila tukifuga kwenye nchi yetu, hakuna kinachostawi. Wakamwendea Elisha mtu wa Mungu ili atamke neno la kuweza kuibadilisha ile nchi isiyozaa ipate kuzaa, nchi isiyofugika ipate kufugika, nchi isiyolimika ipate kulimika. Na jioni ya leo natangaza kutokea kwenye madhabahu ya kitaifa, wasiolima Watalima, wasiofuga watafuga, wasiozaa watazaa, wasioinuka watainuka. Ee nchi, lisikieni neno la Bwana asubuhi ya leo. Ee nchi, lisikie neno la Bwana. Watu hawa wakasema tumekwama, enough is enough. Wakatoka wakaenda kwa Elisha, wakamwambia Elisha, tunakufahamu Elisha, tunakuelewa Elisha, una neno la Mungu, tunaliomba neno juu ya nchi yetu, tunakuja kwako, sema neno kwa ajili ya taifa letu, sema neno kwa ajili ya watoto wetu, sema neno kwa ajili ya mapato yetu. Elisha akawaambia, wanangu, hamna tabu, leteni chombo kipya, leta mtu mwenye mtazamo mpya. Ukiokoka, Biblia inasema ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Wewe ni chombo kipya uliyeitwa na Bwana. Utashikiliwa na mizimu, utashikiliwa na waganga, utashikiliwa na wachawi, utashikiliwa na kabila lako. Waambie watu wa kabila lako, mimi ni chombo kipya, chombo kiteule, rakasakaba, chombo kiteule kilichobeba jina la Bwana. Kufanikiwa nitafanikiwa, kuinuka nitainuka, kusonga mbele nitasonga mbele, by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama unanielewa, punga mkono wako na makofi juu. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Elisha akawaambia, leteni chombo kipya, na ndani ya chombo wekeni chumvi. Mathayo 5:13, Biblia inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu, chumvi ya kabila lako, chumvi ya ukoo wako. Tia chumvi asubuhi ya leo, semesha nchi yako, semesha kabila lako, semesha baba yako, semesha mama yako, semesha ardhi ya kwenu, weka chumvi, neno la Bwana. Watu hawa wakamwambia, Elisha akawaambia, bebeni chombo na ndani ya chombo tieni chumvi. Nenda kwenye chemichemi, nenda kwenye chanzo. Chanzo cha mikwamo yako ni madhabahu ya baba zako, ni madhabahu za mama zako, ni madhabahu za kabila lako, ni madhabahu za ukoo wako. Leo tunakwenda kwenye madhabahu za kabila zetu, tunaweka neno, tunaiambia wewe wa Haya, wewe wa Sukuma, wewe wa Pare, wewe wa Chaga, wewe wa Rangwa, wewe wa Fipa. Kama kuna riamba ya Mfipa, tutamwambia leo kuna riamba ya Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Unaisemesha madhabahu, na wewe isemeshe madhabahu, na wewe isemeshe madhabahu. Naongea na wewe, na wewe isemeshe madhabahu. Kabila lako ni madhabahu, ukoo wako una madhabahu, familia yake ina madhabahu. Ukiisemesha madhabahu itasema sawasawa na ulivyosema. Mathayo 15:13, kila panda asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe. Walikupandia nini? Walikusemea nini? Walikusudia uwe nani? Anasema e madhabahu, e madhabahu, e madhabahu, e nchi, e nchi, lisikieni neno la Bwana. Watu hao waliposema kukatokea. Biblia inasema walipoenda kuisemesha nchi ya Yeriko. Kwa wale wasiofahamu, Yeriko ni nchi by nature ina natural spring, chemichemi 1000, lakini walilima hawakuvuna. Kwa sio kila mkulima atakayelima atapata, sio kila mfanyabiashara atakayefanya biashara atapata, sio kila mtu atakayeenda kusoma atafaulu kwenye masomo yake. Nataka nikwambie, sisi hatuendi kwa sababu yao. Kwa neno la Bwana utafanikiwa utokapo, utafanikiwa uingiapo. Madhabahu inabeba wanaoiendea madhabahu kwa sauti. Kwa lugha nyingine, madhabahu ina sauti. Vinavyonena kwenye madhabahu ni vitu viwili. Cha kwanza ni damu. Nasema cha kwanza ni damu. Nasema cha kwanza ni damu. Naongea tena, cha kwanza ni damu. Twende Mathayo 27 uone damu. Mstari wa 45. Nasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi ya waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Elia. Mara mmoja akaenda mbio akaitwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Elia anakuja kumwokoa. Na Yesu akipaza sauti yake tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. 51. Ona mambo ya damu ya Yesu. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata nchi. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Na wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Mahali hapa tunaona Yesu Kristo tayari yuko msalabani. Msalaba ni madhabahu. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu, kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Yesu anafanywa sadaka kwenye madhabahu. Yohana 3:16. Madhabahu, Yesu ni sadaka. Yeye anawekwa madhabahuni, yeye anawekwa kama sadaka, Mungu anamtoa. Bwana anaitafuta damu kwenye msalaba. Biblia inasema damu ya Yesu ilipokwisha kumwagika juu ya nchi, nchi ikakubali. Biblia inasema nchi ikatetemeka, ardhi ikatetemeka, wale ambao walikuwa wameshikiliwa kwenye ardhi wakatoka. Biblia inasema na makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Na jioni ya leo katika ulimwengu wa roho ninawaona watakatifu wanakwenda kuinuliwa toka kwenye makabila yao, toka kwenye nchi zao, toka kwenye koo zao. Na kuna wengine mko hapa bado mmeshikiliwa na mizimu ya ukoo, leo tunaipa dawa. Nchi ikatetemeka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu. Kumbe kuna watakatifu, kuna watakatifu, kuna watakatifu duniani, kuna watakatifu duniani waliowekewa zuio na nchi ya kwao, waliowekewa zuio na makaburi ya kwao. Kwenye ibada ya leo tutaisemesha nchi, tutasemesha na makaburi. Kokote ambako miliki yake ilishikiliwa, leo wanaachia. Unapoiendea madhabahu kuna sadaka. Kitabu cha Mathayo tumesoma, ile damu ilipokwisha kumwagika, nchi, wewe uliyezuia mafanikio, wewe uliyezuia kumiliki, wewe uliyekamata mifumo ya watu hawa, ni lazima uachie. Ndugu zangu, mimi sina muda mwingi, lakini ninalojua jioni ya leo, Bwana anakwenda kukusaidia wewe ambaye umeshikiliwa kwenye madhabahu mbalimbali. Kuna wengine mmezuiliwa, hamwezi kukaa kwenye ndoa zenu. Kuna wengine mmezuiliwa, hamwezi kumiliki chochote duniani, mpo tu. Tunapoiendea madhabahu ya Mungu, nataka nikuonyeshe kitu, lakini ndani ya moyo wangu ninasukumwa nikuombee kidogo. Madhabahu inapomshikilia mtu, maana yake ndiye anayeamua huyu mtu aliyoko chini ya madhabahu hiyo aweje, afanyeje, haishije. Ndio maana ni hatari kwa Mkristo kutoamua kuifata madhabahu ya Mungu aliye hai. Nililokusudia kwenye ibada ya leo, lakini kabla sijakupeleka huko, nataka uelewe kwamba madhabahu hizi zipo na zinazuia watu, na kwa dakika chache wale ambao wamezuiliwa na madhabahu lazima kwanza muwekwe huru mbali na mateso. Mimi ni mwalimu kidogo, mimi ni mhubiri, mimi naombea. Inua mikono yako juu.
Kuna watu ambao ndugu zenu wamewatolea sadaka kwenye madhabahu, wakawawekea mazuio kimfumo, msimiliki chochote. Roho wa Mungu ananiambia nikuombee. Ukiwa umeinua mikono yako juu, Bwana anasema tuisemeshe nchi, nami naisemesha nchi, nami nalisemesha kabila lako, nami nausemesha ukoo wako, nami nasemesha familia yako. Inawezekana ni wewe au sio wewe, lakini yuko mtu taomba kwa ajili yake. Bwana anasema, nchi, lisikie neno la Bwana. Wewe uliyeshikiliwa kwenye asili ya kwenu inakutesa, umeteseka, sasa imetosha. Umeumizwa, sasa imetosha. Umezalilika, sasa imetosha. Ukiwa umeinua mikono yako juu, ndugu zake Yusufu wakakubali Yusufu auzwe. Yuko mtu hapa katika ulimwengu wa roho umezuiliwa. Baba, katika jina lako Yesu, saa hii naongea na madhabahu zilizosimama kinyume. Yuko dada aliyeshikiliwa na madhabahu ya kabila lake. Yuko mama aliyeshikiliwa madhabahu ya ukoo wake, amemshikilia, hawataki kumwachia. Wanasema hiki ni kiti tunakaa humo, ni madhabahu yetu. Wewe pepo uliyekaa ndani kimizimu mizimu, kimajini majini, unamkalia mtu huyu, lisikie neno la Bwana leo, mwachie huyo dada. Mlikaa kwenye miguu, mlikaa kwenye kichwa, mlikaa kwenye mgongo, mlikaa kwenye kifua, mlikaa kwenye tumbo, mlikaa kwenye macho, mlikaa kwenye mikono, mkasema watu hao hawatamiliki, mkasema watu hao hawatafanikiwa, mkasema watu hao hawatatawala. Leo naiapisha madhabahu. Mimi naongea na madhabahu. We madhabahu, we madhabahu. Naiona madhabahu ya mabibi na mababu. Naiona madhabahu kwenye kijiji imeshikilia watoto wa kike. Naiona madhabahu iliyokamata ndoa. Naiona madhabahu control iliyokamata kifua. Naiona madhabahu iliyokamata uzao wako. Naiona madhabahu iliyokamata kizazi. Naiona madhabahu iliyokamata uchumi. Naiona madhabahu iliyokamata familia. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe madhabahu usimamaye kinyume na madhabahu hii, piga kelele mahali ulipo, mwachie huyu mtu. Wewe uliyekaa kwa huyu mama kwenye tumbo linajaa, umekaa kwenye kifua chake ya halali, mmemwekea zuio, mmemwekea zuio. Naisemesha madhabahu ya kabila. Ninakwenda kwenye kabila lako. Watu wa kwenu wenyewe walikubali, watu wa kwenu wenyewe wametoa sadaka, watu wa kwenu wenyewe wametoa sadaka, watu wa kwenu wenyewe wametoa mizimu. Aliambiwa hata miliki chochote. Ninaona usiku wa manane unalala unahesabu pesa, lakini hauna pesa. Hiyo mikono yako waliiwekea ora masa, waliiwekea hamna kitu. Leo ninaita wale ambao wamewekewa hamna kitu kwenye mikono yao, kufa kufa, kuzama poza, leo na kuondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaingia kwenye lango, natikisa hilo lango, natikisa mizimu, mizimu ya kila kabila, popote mahali ulipo, walikuwekea zuio lako, walikuwekea zuio. Sasa leo naondoa zuio, nasafisha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naiona damu, damu ya pisi, damu ya chui, damu ya mbwa, damu za watu zinasimama madhabahuni, zinatesa familia. Wewe chui, piga kelele kwa damu ya Yesu. Nakamata, nakamata hapo ulipo. Naona nyoka, nyoka wa kwenu ambaye amejengewa madhabahu, piga kelele. We joka, mwana wa majoka, wewe joka, mwana wa majoka, wamekuwekea joka linakaa tumboni, wamekuwekea joka linakaa kwenye kichwa, wamekuwekea joka linakaa kwenye mikono. Kwa jina la Yesu, fedha yake imeliwa kwenye hiyo madhabahu. Napiga madhabahu, napiga madhabahu. Inua mikono kwa dakika, na achilia moto hapo ulipoketi. Kama ipo madhabahu inapigwa sasa, inapigwa sasa.
Sasa inapigwa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Niache wewe.
Naiona nyumba iliyowekewa zuio, iliyowekewa zuio, iliyowekewa zuio. Wamesema hakuna kujenga. Inua mikono. Wako watu mna ardhi hamwezi kuzijenga. Operation kwa jina la Yesu. Lile zuio lilowekewa, lile zuio lilowekewa linaondoka, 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 linaondoka. Inua mikono. Yuko mama mwingine ulinunua uwanja wakauwekea zuio, ulinunua uwanja wakasema hutajenga. Wako watu nawaona unahangaika na ujenzi. Bwana ananiambia walikuwekea zuio kwenye hiyo ardhi, nami naiapisha ardhi. Ninajua upinzani upo mbele yako. Wanapigwa sasa, wanaondoka sasa kwenye hiyo ardhi ya kwenu, kwenye hiyo ardhi ya kwenu, shoto kulia kwa moto, kwenye hiyo ardhi ya kwenu waliweka zuio, wamasema huyo mama hatajenga, hatajenga. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako juu, na inua tena, inua, inua, control, inua, inua.
Katunzi.
Kuna mama mwingine, kuna mama mwingine, kuna mama mwingine umewekewa zuio la kuishi. Madhabahu ya kwenu kwenye familia wamesema mwezi wa 11 ndiyo mwisho. Wako watu watatu, madhabahu ya kwenu inadai damu. Naiona mauti kwenye mlango wa familia, nakiona kifo, naliona kaburi, nakiona kifo, naliona kaburi. We mauti ulio kwenye madhabahu, naomba utulivu kidogo. Yuko mama wa mama wawili, umewekewa zuio mpaka usioweza kuuvuka, mpaka wa mauti. Madhabahu ya kwenu inadai damu. Ninaongea na mtu namuona katika ulimwengu wa roho. Wako watu wawili, haraka haraka. Madhabahu ya kwenu inadai damu wakati wako wa kufa. Madhabahu ya kwenu inadai damu. Inua mikono. Kuna mwingine. Ninapoongea hapa tumbo lako linakwenda mbio. Na kuita makata, na kuita madhabahu unayedai damu. Yuko mama mwingine unadaiwa damu, na yuko mwanamke mwingine mme wako wanamlenga apate ajali ili kukomoa. Na iapisha miungu ya ajali kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Namuona mtu pale Tanga, namuona mtu pale Tanga, namuona mtu pale Tanga, namuona Muru pale Tanga, naiona madhabahu ya Tanga imekushikilia kwenye mkoa wako. Piga kelele, hakuna jeneza kuingia kwenu tena. Waliozikwa wanatosha. Naweka damu kwenye ardhi, naweka damu kwenye njia, naweka damu kwenye njia, naweka damu kwenye ardhi ya kwenu, naweka damu kwenye familia yenu. Kile ulichonyang'anywa, kile ulichonyang'anywa, kile ulichonyang'anywa, kile ulichonyang'anywa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe madhabahu achilia. Inua mikono, wewe madhabahu achilia. Kwa jina la Yesu, wewe madhabahu achilia. Inua mikono, inua mikono. Wewe madhabahu achilia. Katika jina la Yesu. Madhabahu achilia. Madhabahu achilia. Katika damu ya Yesu, wewe madhabahu achilia. Katika damu ya Yesu Kristo, wewe madhabahu achilia. Ukiwa umeinua mikono yako juu. Baba, yuko mtu amezuiwa kufanikiwa. Naomba inua mikono, tulia. Yuko mtu mmoja na kuona upo kwenye primary school, kwenye mazingira ya shule ya msingi ulikosomea, na wakati ulishamaliza chuo. Umezuiwa kwenye boma, la shule ulikosomea. Kuna watu walichukua akili yako na maisha yako, na iona karamu inaenda. Maana yake huyu mtu anakokwenda atafanikiwa, wamekuzuilia eneo la elimu. Baba, mtu huyu ninamuita. Ukiwa umeinua mikono yako juu, kuna mtu mmoja namuona walishacheza akili yako, wanaisomea watu wengine. Ninakuita, iko chokiti hawataki ukae, wamemkalisha mtu mwingine kimadhabahu. Inua mikono yako, mlete huyo mara moja, twende. Kuna mwingine naiona karamu hawezi kuandika. Ulikuwa na saini, ulikuwa na mamlaka kwenye nafasi yako, wamekuondoa. Madhabahu ya ofisi yako ninaishikilia. Madhabahu ya ofisi yako naiachilia. Madhabahu ya ukoo wako ikuachilie.
Mkurugenzi huyo wa Muhimbili.
Mlete huyo mtu control. Sema, Bwana Yesu, leo ninaapisha madhabahu zinazofuatilia maisha yangu kwa jina la Yesu. We madhabahu, we madhabahu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia nafsi yangu, mikono yangu ninakamata leo haki ya kumiliki, haki ya kutawala. We madhabahu, lisikie neno la Bwana. Tangu leo mimi ni mtu wa kufanikiwa, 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 wa kufanikiwa. Nataka mkono wa kufanikiwa, wa kufanikiwa. Kila zuio walioliweka kwenye elimu, kwenye uchumi, toka, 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 toka. Hey Yesu, leo tunakuita ushuke katikati yetu. Makofi kwa Yesu. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Bado kuna watu wana mashaka.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.